Dunia ina mambo mengi mazuri ikiwemo mazingira, vyakula, watu na vitu mbalimbali. Ili kuona hivyo vyote unahitaji macho kuvitazama. Kama umeona chochote kizuri, basi macho yako hayadanganyi. Wengi tumezoea kuamka na kufumbua macho yetu kutazama siku mpya. Je, umewahi kujiuliza itakuwaje siku ukipoteza uwezo wako wa kuona? Bila shaka inatafakarisha na hakuna anayetamani kukutana na hali hiyo. Ukweli ni kwamba yapo magonjwa mengi ya macho ambayo huweza kusababisha uoni hafifu, lakini kwa leo tuangazie ugonjwa wa mtoto wa jicho. Karibu katika makala inayoangazia tatizo la mtoto wa jicho kwa watoto, chanzo chake, matibabu na hatua za kuchukua ili kumkinga mtoto kupata tatizo la mtoto wa jicho. Ninayekualika naitwa Rehema Evans. Mtoto wa jicho ni ugonjwa ambao hutokea pale ambapo lenzi ya jicho inakuwa na hali ya ukungu na kusababisha jicho kupoteza uwezo wa kuona vizuri. Mtoto wa jicho ni miongoni mwa magonjwa ya macho yanayowapata zaidi watoto mkoani Simiyu baada ya ugonjwa wa mzio wa macho, yaani allergic conjunctivitis. Licha ya uwepo wa watoto wengi wenye tatizo la macho mkoani Simiyu, watoto wengi hawapati matibabu katika vituo vya afya. Hii ni kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo uelewa mdogo na uwezo wa kiuchumi, hali inayosababisha watoto wengi kupoteza uwezo wa kuona kabisa na wengine kufariki. Ili kuboresha huduma za macho kwa watoto, serikali imekuwa ikishirikiana na mashirika tofauti kutekeleza miradi inayolenga kuboresha afya ya macho kwa watoto. Shirika la Kilimanjaro Center for Community Ophthalmology KCCO ni miongoni mwa mashirika yanayoshirikiana na serikali kutoa huduma za afya hapa nchini. Kwa sasa linatekeleza mradi wa mwaka mmoja na miezi 8 katika mikoa 9 nchini, ambapo kwa kanda ya Ziwa mradi huu unatekelezwa katika mikoa 4 ikiwemo mkoa wa Simiyu. KCCO imegawa kazi yake katika makundi mawili, afya ya macho kwa watu wazima na afya ya macho kwa watoto. Katika afya ya macho kwa watoto, KCCO inafanya kazi na hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa Bugando, ambapo miongoni mwa mambo yanayofanywa kuboresha afya ya macho kwa mtoto ni pamoja na kuwezesha wataalamu wa afya kubaini watoto wenye matatizo ya macho waliopo majumbani. Mkoani Simiyu, wataalamu wa afya waliwezeshwa kwenda kufanya uchunguzi wa macho kwa watoto katika wilaya 4, ambapo zaidi ya watoto 200 walichunguzwa na kati yao watoto 57 walitakiwa kuonana na daktari bingwa wa macho kwa watoto. Ndipo ikaandaliwa kambi ya siku 4 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu, na daktari bingwa kutoka hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa Bugando alipata wasaa wa kuwachunguza watoto hao.
Sisi kama watoa huduma kwenye hospitali ya mkoa wa Simiyu tumezunguka kwenye wilaya 4, wilaya ya Busega, wilaya ya Maswa, wilaya ya Bariadi vijijini, lakini pia wilaya ya Meatu. Kule tuliwaibua watoto wenye changamoto za macho ambao sasa lazima tupate matibabu zaidi. Kwa hiyo sisi kama watoa huduma tumewalika madaktari wenzetu, madaktari bingwa wa watoto wa macho ambao wanatokea hospitali ya rufaa ya Bugando. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya kambi hii. Hawa watoto wataona na daktari bingwa wa macho wa watoto, lakini pia watapatiwa matibabu. Matibabu yanaweza yakawa ya aina mbili. Moja inaweza kwamba mgonjwa akaona akapatiwa dawa, lakini mgonjwa mwingine atahitaji upasuaji. Kwa wale watoto ambao watafanyiwa upasuaji, ratiba itakuwa ni kesho kwamba watafanyiwa upasuaji, na kesho kutwa watoto wale tutawaona maendeleo yao baada ya upasuaji. Kiufupi kabisa, kwa shida za macho kwa mkoa wa Simiyu, matatizo ya macho ni mengi sana, lakini tatizo linaloongoza sana ni allergy za macho.
Azam TV imepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wazazi wa watoto ambao wamefika kwa ajili ya kupata huduma ya macho.
Mtoto ana shida ya macho, yaani wakati wa kuzaliwa mtoto hakuweza kulia, Ndio maana sasa tulipata hii taarifa tukiwa nyumbani, tukaambiwa tuwalete huku watoto. Tulikuwa wametuchukulia namba zetu huko Nyashimo. Sasa mganga ndo akatuita jana. Ndio maana sasa tumemleta huyu mtoto, baadaye wamemwekea dawa, wametuambia tusubiri, baadaye tutatupa majibu. Macho yake hayaoni lakini hayatoi hata machozi yani hayaoni tu.
Ana umri gani?
Ana umri wa miezi 7, na wametupokea vizuri mno hao madokta, na wanaendelea kutujali na kututunza. Hata tumefika hapo walikuwa wakitukaribisha tu, tumekuta vitu wametupangia, yani tunaendelea vizuri tu.
Hali hii ilianza tangia mwaka 2020 mwezi wa 7, ndipo nikaenda msalabani kupata maji, ghafla nikapigwa na mdudu, ndio ikaanza hivyo hivyo mpaka leo hii nimefika hapa hospitalini. Ilianza kuona kama jivujivu tu, baadaye ikaanza kuona rangi mpaka sasa hivi.
Ni jicho lipi hilo?
Ili huku daktari amesema kinachohitajika hapo ni operation ili kumuondoa mtoto wa jicho.
Mtoto alizaliwa mzima, baadaye mama yake alifariki alipozaa, alimaliza kama siku 3 hivi akafariki mama yake. Baadaye mtoto, kwa kuwa nilikuwa na msiba, baadaye nikamkuta mtoto ameshatoka manani, sijui waga wanaita manini kama kichwani. Tukasema labda huyu mama yake labda alijichanganya akachukua maradhi yasiyo nani ya VI. Baadaye nikampeleka kwenye kipimo nani Nyashimo, wakasema mzima mtoto. Baadaye baada ya miaka 3 mtoto akaanza kufumba macho. Baadaye nikapata ushauri wa kumpeleka hospitali ya wilaya Nyashimo. Nilipompeleka hospitali ya wilaya Nyashimo, wakanishauri kwamba kuna wataalamu wanakuja kutoka sehemu mbalimbali. Basi wakanipigia simu wakaniambia mpeleke Bariadi. Ndio nikaja na huyo mtoto. Anaona kwa usiku, kwa mchana hivi anajifumba macho hivi, lakini kwa usiku anaachia mikono, anaona tu kawaida. Ameambiwa mtoto macho si mazuri, yana watoto sijui anatakiwa atengenezewe operation.
Ana mtoto wa jicho.
Yote macho anasema kwa dokta.
Watoto wote waliofika kufanyiwa uchunguzi wa macho na daktari bingwa wa macho kwa watoto hawatozwi gharama yoyote. Hii ni kwa sababu shirika la KCCO limedhamini gharama hizo.
Kwa sababu afya ya macho kwa watoto ni taaluma maalum zaidi, kwa hiyo tunafanya kazi na hospitali ya kanda ambayo ni hospitali ya Bugando kwa ajili ya kutoa huduma za afya ya macho kwa watoto. Kama tulivyosema, afya ya macho kwa watoto ni taaluma maalum zaidi. Kwa hiyo hata utoaji huduma wake unakuwa ni maalum zaidi. Kwa hiyo sisi kama taasisi isiyo ya kiserikali tumeiwezesha ile hospitali kwa kuwasaidia kununua vifaa na kutoa mafunzo kwa wahudumu wengine ili wawe na timu ambayo inaweza kutoa afya ya macho kwa watoto. Katika ngazi ya jamii, kwa kutumia hizi taasisi ambazo tunafanya nazo kazi, tumewafikia jamii kwa kuwapa elimu ili waweze kuwatambua watoto mapema ili waweze kupata huduma za macho. Na kwa mkoa wa Simiyu nao pia hawakuachwa nyuma. Wameweza kwenda kutoa elimu kwa wilaya 4, wameweza kwenda kufanya screening kuwatambua watoto wenye matatizo ya macho, na ndio watoto ambao mmewaona wameletwa hapa kwa ajili ya uchunguzi zaidi na matibabu. Na tunaamini kwa sababu afya ya macho kwa watoto ni kundi maalumu, tunaamini kwa sisi kujikita katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa, hospitali ya Bugando, tunaamini watoto wengi sana watafikiwa na jamii itaendelea kupata uelewa, na ninyi waandishi mtaendelea kutusaidia kuhakikisha kwamba elimu hii inaifikia jamii husika.
Katika uchunguzi uliofanyika siku ya kwanza, watoto 7 walihitaji tiba ya upasuaji wa mtoto wa jicho, ugonjwa unaosababishwa na vitu mbalimbali ikiwemo mtoto kupata maambukizi ya virusi aina ya rubela kutoka kwa mama wakati wa ujauzito, majeraha kwenye jicho, magonjwa mbalimbali kama kisukari pamoja na matumizi holela ya dawa za macho. Siku iliyofuata upasuaji ulifanyika kwa watoto wote 7.
Tuliona jana watoto 31. Kati ya hao watoto 6 walihitaji kufanyiwa upasuaji. Hivi leo tunaendelea na shughuli ya upasuaji, ambayo upasuaji unaofanyika zaidi ni wa mtoto wa jicho. Watoto wanapata mtoto wa jicho kutokana na vitu mbalimbali. Anaweza akapata mtoto wa jicho kwa sababu amepata maambukizi ya virusi aina ya rubela kutoka kwa mama na mtoto akapata mtoto wa jicho. Hiyo inatokea wakati mama akiwa mjamzito. Kwa mtoto akizaliwa tu tayari anakuwa na mtoto wa jicho. Wengine wanaweza kazaliwa vizuri, wanavyoendelea kukua kati ya mwaka mmoja, miwili, mitatu wakapata mtoto wa jicho kwa sababu nyingine mbalimbali. Mtoto mwingine akawa na kisukari, watoto wengine wanaumia wakiwa shule. Mara nyingi tunasema ile ni dharura, lakini wengi hawawezi kufika mapema, hivyo hata wanapata kidonda kwenye mtoto, kwenye kioo kile cha mbele cha jicho, zaidi ya kuwa na kidonda, kidonda kinapona, kinakuwa na makovu. Wengine wanapata tu mtoto wa jicho peke yake. Na kitu kingine, kutumia dawa ovyo. Wazazi, mtoto jicho limewasha, anaenda ananunua dawa. Kuna baadhi ya dawa pia zinasababisha mtoto wa jicho kwa watoto. Ndio maana tunashauri wasitumie dawa za macho ovyo ovyo. Lakini mtoto wa jicho kwa watoto inatibika. Tukitibu mapema wanaona vizuri. Tukichelewa kutibu mapema kuona kunakuwa sio kuzuri, kwa sababu mtoto anajifunza kuona tangu anapozaliwa. Chochote kinachotokea akiwa mdogo chini ya miaka 5, ukachelewa kumtibu, hata ukija kumtibu baadaye, mtoto huyu anakuwa na uoni hafifu, tunaita jicho zembe. Kwa umefanya operation yako vizuri, umempa mtoto miwani vizuri ili aone, lakini bado mtoto anashindwa kuona vizuri kwa sababu jicho lake limekuwa zembe, amechelewa kuja kupata matibabu ya mtoto wa jicho. Ndicho tunachokifanya leo. Mtoto mmoja nafikiri hapa tumeshamfanyia tayari, yeye amezaliwa vizuri akiwa na miaka 3. Wazazi ndio waligundua kuwa na mtoto wa jicho. Leo ana miaka 7, zaidi ya 6 anakuja. Tunategemea anaweza kaona kidogo akaweza kufanya shughuli zake, lakini tutamuona atakapokuwa anaendelea. Sasa tunashukuru serikali inaongeza madaktari wako wapo, japokuwa hatujafika ile asilimia inayohitajika, ila kwa swala la watoto wengi kwenye hospitali za mikoa hawawezi kupata matibabu yote mpaka kwenye hospitali za kanda za rufaa. Ni hospitali chache sana. Kama tulivyosikia jana, kwa kuna mashirika yanajitahidi kuendelea kama tulivyo leo hapa, KCCO wanaendelea kutusaidia watoto wapate huduma. Kwa mzazi amwaishe mtoto hospitali au kituo cha afya. Akitoka pale wamtume wale wahudumu, wakishawatuma wanatusaidia watoto wanatibiwa mapema.
Nchini Tanzania kuna madaktari bingwa wa macho kwa watoto 9 na huduma za kibingwa zinapatikana katika hospitali za rufaa za kanda 3 tu, hospitali ya Muhimbili, KCMC na Bugando, na gharama za upasuaji kwa macho yote mawili zinakadiriwa kufikia zaidi ya shilingi milioni 1. Kutokana na wazazi wengi kutokuwa na uwezo, shirika la KCCO limedhamini matibabu ya watoto waliobainika kuwa na shida ya macho.
Serikali inaendelea kushirikiana na wadau katika kuboresha huduma za macho kwa watoto, na kwa sasa hivi tuna madaktari bingwa 9 nchini, na madaktari hawa wako katika hospitali za rufaa za kanda 3 pamoja na 3, yani kwa maana kwamba kuna hospitali ya taifa Muhimbili, hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando pamoja na hospitali ya rufaa ya kanda ya KCMC. Huko ndiko huduma zinakopatikana kwa sasa hivi, lakini jitihada zinaendelea kwa kushirikiana na wadau kuweza kufikisha huduma hii kanda za nyanda za juu kusini, ili basi Tanzania nzima iweze kuwa na Mgawanyo mzuri wa hizi huduma. Na kwa nini tunataka senta zile kubwa ziende? Ukiangalia miongozo ya Shirika la Afya Duniani inataka kuwe na senta moja inayohudumia watu wasiopungua milioni 10. Kwa hiyo kwa kufikisha hizi senta nne, angalau huduma itakuwa imesogea karibu zaidi na wananchi, na tutaendelea kusogeza zaidi kupitia hospitali mpya za rufaa za kanda ambazo zimeanza kwa sasa hivi. Sasa hivi tuna wadau ambao wanatusapoti huduma za macho kwa watoto kwa Tanzania. Tunawashukuru sana shirika la Kilimanjaro Center for Community Ophthalmology KCCO ambao wana mradi katika mikoa minne, lakini vile vile tunashukuru shirika la CBM, Christoffel Blinden Mission ambalo na lenyewe lina support kwa kiwango kikubwa hasa kwenye kanda ya kaskazini. Lakini vile vile kuna shirika lingine linaitwa Light for the World na yenyewe limejikita katika kuhudumia afya ya macho kwa watoto. Na kwa jinsi hiyo, hii bajeti sio kwamba ipo kila siku, ni kupitia miradi ya muda mfupi mfupi. Mfano mradi tulionao sasa hivi ni wa mwaka mmoja na miezi 8 na unakaribia kuisha. Kwa hiyo natoa wito kwa wazazi kwamba hizi gharama zinazolipiwa na mdau sio kwamba zitakuwepo wakati wote. Kwa hiyo nafasi kama hii inapotokea, ni vema mzazi akamleta mtoto wake kwa ajili ya kupata huduma bila gharama yoyote. Sasa huduma hii itakapokuwa imekwisha, kile kipindi cha mradi kikiisha, mzazi atalazimika kumleta mtoto kwa gharama zake, na kama tulivyosikia gharama ni kubwa, ni karibu milioni 1 na zaidi kwa jicho moja tu. Kwa hiyo ukiangalia macho yatakuwa ni mawili na mara nyingi, na atahitaji vile vile ufuatiliaji wa karibu.
Shirika la KCCO limelenga kutoa huduma za macho kwa watoto wapatao 17,500 katika mikoa 9 nchini.
Ratiba maalum kwa kipindi maalum, tulikuwa na ratiba ya kuona watoto 17,500 kwa ndani ya miezi 18, na mpaka sasa tumefanikiwa kwa asilimia 79 kufikia watoto hao, kwa maana kwamba tumefikia watoto zaidi ya 14,000 wamepata huduma, na bado tunaendelea. Na Simiyu kama nilivyosema huko nyuma ni sehemu ya huduma hizi, na hata huduma hizi ambazo wao walipaswa kuzifuata Bugando, lakini kwa sababu ya uwezo wengi wanashindwa kusafiri kwenda maeneo kama Bugando. Ndio maana timu ya madaktari kutoka Bugando inakuja kuwaona hapa, inakuja na vifaa tiba na madawa, na operations zote zinafanyikia hapa kwa ufadhili wa KCCO. Pia mbali na ufadhili wa huduma hizo, pia nilisema kwamba KCCO tunajaribu kuona kwamba huduma za macho kwa watoto zinawafikia Watanzania. Tuna vituo vichache, lakini bado wizara inaelekeza maeneo ambayo watu wafikiwe. Tunashukuru sasa hivi kwa kipindi hiki kuna daktari kwa upande wa Nyanda za Juu Kusini kutoka hospitali ya rufaa ya kanda ya kule Mbeya, yuko tayari darasani akijifunza namna bora ya kuhudumia macho ya watoto.
Ujuzi wa daktari wakati wa upasuaji ni jambo la msingi, lakini kwenye maisha kila jambo linahitaji kudra za Mwenyezi Mungu. Siku moja baada ya upasuaji, juhudi za madaktari zikaonekana baada ya watoto wote 7 kufunguliwa macho yao na kuanza kuona vyema.
Huduma zetu tulizozitoa jana kwa leo tumeona zina mafanikio. Takriban watoto wote tuliowafanyia operation jana, leo tumeweza kuwafungua, wanaona, wanaweza kutembea, japo hawezi kuonyesha furaha leo leo kwa sababu bado wana maumivu makali, lakini tunashukuru wako vizuri na tunategemea wakiendelea kutumia dawa wataona vizuri.
Dionisia Zeneli ni miongoni mwa watoto waliofanyiwa upasuaji wa mtoto wa jicho na sasa anaona vyema.
Nilikuwa sioni vizuri, nilikuwa naona rangi rangi, lakini baada ya kufanyiwa upasuaji sasa hivi naona vizuri. Nilipokuwa darasani nilikuwa sioni vizuri, nilikuwa nakaa mbele. Baada ya upasuaji huu nitegemea nitafanya vizuri katika masomo.
Si yeye tu, mtoto mwingine ni Lucy aliyepata tatizo hilo akiwa na umri wa miaka 3. Sasa anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 7. Awali hakuweza kuona mchana kwenye mwanga.
Baada ya kuonana na daktari bingwa macho kwa watoto, historia yake imebadilika.
Lucia katengenezewa operation. Lucia naona anaendelea vizuri. Alikuwa mtoto wa kujifumba macho, lakini sasa hivi haweki mikononi, kwenye uso. Lucia anaendelea vizuri. Kwa hiyo wazazi wenzangu, nawaomba mzingatie kufuatilia matibabu. Ukisikia kwamba kuna matibabu, mje kutibiwa.
Licha ya mafanikio ya kambi hii maalumu kwa ajili ya kunusuru macho ya watoto na kupunguza idadi ya watu wenye ulemavu wa kutoona kwa kizazi kijacho, bado changamoto kubwa ilionekana kwa jamii kutokuwa na utayari wa kuona umuhimu wa kuruhusu watoto wao wapate matibabu.
Sisi wakati tunaandaa kambi hii tulikuwa tuna listi ya watoto 57 waliohitaji uchunguzi wa daktari bingwa wa macho wa watoto, lakini kati ya wale watoto walioweza kuitikia ni watoto 28. Kwa hiyo kuna watoto wengine bado tumewakosa, pamoja na kwamba wote, kila mmoja, kila mzazi tulimpigia simu aje kwenye huduma. Nikizungumzia tatizo la macho kwa watoto kwa mkoa wa Simiyu, tatizo ni kubwa sana. Nitoe mfano kwamba kati ya watoto wote ambao tumewafanyia operation watoto 7, watoto 5 wote ilikuwa ni kwa sababu waliumia. Kwa hiyo tuna shida kubwa ya watoto ambao wanaumia lakini hawapati matibabu sahihi. Watoto hawa wanaumia kulingana na shughuli mbalimbali wanazozifanya, lakini pia mojawapo wanapokwenda kwenye kuchunga ng'ombe wanatumia fimbo, lakini pia wanatumia vitu vyenye ncha kali kama visu na vipande vya miti. Kwa hiyo ile ni mojawapo ya sababu kubwa sana ya kuumia kwa watoto.
Kwa mkoa wa Simiyu ninachoweza kuongelea haraka haraka zaidi, watoto wapo wenye uhitaji wa matibabu, lakini nafikiri wazazi wana uoga, sijajua ni uoga au ni nini. Ni watoto wachache sana waliokuja, na kati ya hao waliokuja pia kuna wengine walifika wakakataa kufanyia operation, nasema bado wajadiliane na ndugu ili wafikie maamuzi. Sasa huwezi kumlazimisha mzazi huyu mtoto afanyiwe operation. Kwenye operation tunathamini sana ridhaa ya mzazi. Sasa chochote kinaweza kutokea unapofanya upasuaji, na asivyoridhia kufanya upasuaji ukafanya, kesho mtoto anatakiwa awekewe dawa, hatamwekea dawa. Mwisho wa siku umefanya operation ile isiyo na matokeo mazuri. Mtoto atakuja kukushtaki wewe mzazi baadaye, kwa nini umenifanya nisione? Kwa wazazi, hebu tujifikirie tena upya, tusiwanyime haki ya msingi ya matibabu. Afya, elimu ni haki ya msingi kwa mtoto. Tunataka kuambia kwa wazazi, mtoto ana muda mwingi wa kuishi akiwa haoni. Tunavyowachelewesha kupata huduma inakuwa ni vibaya. Wasiogope, matibabu yapo hospitali, yanatibika na wanapona, wanarudi kwenye jamii kusaidia nguvu kazi ya jamii, kuendeleza juhudi za Mheshimiwa Rais ili uchumi wetu uweze kupanda. Kwa wito wangu, chochote mzazi kutoka mtoto anazaliwa, tuwe na mazoea ya kupeleka watoto kufanyiwa vipimo vya macho mara kwa mara, walau mara moja kwa mwaka. Na pia wanavyoenda kwenye huduma za msingi, kwenye chanjo tu, manesi pia tunawahimiza wawe wana wala hata ukachukua tu tochi mulika, hakikisha haya macho ya mtoto yako sawa. Kuwa sawa nini maana yake? Tunasema mifuniko hii, mifuniko ya macho inafunga vizuri. Kwa mtoto akilala macho yamefunga vizuri. Ile mboni kitu nyeusi ya katikati ni nyeusi, sio nyeupe. Weupe wa pembeni ni weupe, na macho pia yawe yamenyooka. Zaidi ya kunyooka, yawe yanaona. Yanaweza kawa kila kitu kiko vizuri, lakini macho hayaoni. Ndilo jicho ambalo ni zima.
Ni furaha iliyoje kwa kilichopotea kupatikana tena. Hivi ndivyo watoto waliopatiwa matibabu ya macho na kupata uwezo wao wa kuona tena walivyoondoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu wakiwa na matumaini mapya ya kuishi maisha yao Na kufurahia kama watoto wengine. Kufikia hapo, makala ya afya ya macho kwa watoto ikiangazia tatizo la mtoto wa jicho inafikia ukingoni. Mwandaaji na msimulizi wako ni Rehema Evans. Kwa heri kwa sasa.